Bwana Idris Sultan. Idris Sultan kama tunavyomjua ni comedian, stand up comedian kutokea hapa hapa Tanzania. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Kaskazini Mix, sauti ambayo unaisikia right now ni ya kwake mtu mzima Twitch Jifikiri kutokea hapa hapa ndani ya Kaskazini Mix Online TV mwanangu. Sasa usiache kufanya vile vitu vya kupakua app kwenye App Store pamoja na Google App ili kuwa wa kwanza kupata zile updates zote, au sio? Na pia vile vile tembelea kwenye YouTube channel yetu. Usisahau kuswitch on ile kengele ili kupata notifications zote na kuwa wa kwanza kujua kila content ambayo tutakuwa tumeiposti. Bwana Idris Sultan. Idris Sultan kama tunavyomjua ni comedian, stand up comedian kutokea hapa hapa Tanzania na alishawahi kushiriki lile shindano kubwa kabisa la Africa Big Brother. Yeah, kama unavyokumbuka ilikuwa ni mwaka 2014 na akawa mshindi wa Big Brother mwaka 2014. Na tunakumbuka vile vile alishawahi kudate na msanii mkubwa kabisa wa Bongo Movie ambaye anajulikana kama Wema Sepetu Sweet Heart. Watanzania wanamuita hivyo bwana. Sasa bwana Idris Sultan alishawahi kudate naye kipindi cha nyuma hapo kama mnavyokumbuka, na maisha mengine yakaendelea, au sio? Na kama tunavyokumbuka kuwa Idris ana Instagram yake account ambayo huwa mara nyingi sana anaposti zile clip ambazo za kuchekesha. Haya ni vitu fulani hivi. Kwanza Idris maisha yake kiyeye mwenyewe ukiangalia all the time ni mtu wa kuchekesha. That's why anafanya kazi ya comedian. Na bila kusahau bwana, mwaka 2019 pia Idris Sultan alipata bahati ya kuwa host katika msimu mzuri sana wa kutafuta vipaji ambao unajulikana kama Bongo Star Search, kuanzia audition ya kwanza mpaka walipofika finally. Yeah, Idris Sultan ninavyokuambia, yeye ndo alikuwa the main host wa ile show ya msimu wa 2019 Bongo Star Search. Lakini kuachana na vitu kama hivyo, ye mwenyewe au unakumbuka baada ya kutoka Big Brother alivyorudi Tanzania na maisha yakiendelea vile vile bwana. Kuachana mambo ya vipaji kwenye biashara pia. Aha, Idris Sultan alishawahi kuzindua kile kiatu chake kama tunavyokumbukaga kilichokuwa kinaitwa Sultan. Yeah, yani ni moka fulani vifoengo ambazo ulikuwa ukitupia lazima mtu akuulize babu umeipata wapi? Sasa kuna kipindi fulani hivi hata mama yake Diamond alishawahi kuonekana amevaa nguo fulani hivi alafu chini akagonga Sultan moja eko sana. So tunamshukuru na tunampa pongezi sana Idris Sultan kwa kufanya vitu kama hivi. Na kuachana na hapo pia yeye ni comedian, kwa hiyo kile kipaji chake hufanya kutafuta riziki sio yeye peke yake tu, mpaka ufikia time kugawia mashavu washikaji zake. Kama tunavyokumbuka pia alishawahi kuwa na TV show ambayo ilikuwa inaitwa Sio Habari. Yeah, Sio Habari, ambapo alikuwepo yeye pamoja na yule co-host wake mwingine anaonekana alikuwa anaitwa Koi Mzungu, ambaye sasa hivi mwenye ile stand up comedy ambayo inajulikana kwa jina la Cheka Tu. Hawa washikaji wote wawili unawaona kabisa ni comedian ambao wana keeping zile real hustle, au sio? Sasa leo tupo na Idris Sultan bwana, katika channel yake YouTube ya Idris Sultan kuna short film ambayo ameianza kuiachia na sasa hivi ninavyokuambia, niamini mimi, ndo kwanza iko mwanzoni kabisa. Episode ya pili ameachia na ina wiki mbili. It means wiki ya kwanza aliachia episode ya kwanza na wiki ya pili akaachia episode nyingine ambayo episode ya pili, na sasa hivi kukiingia kwenye YouTube channel yake unakuta ina wiki ya pili. I mean hiyo short film inaenda kwa jina la Nakupenda Kufa. Alafu short film aliyoifanya Idris kizuri ni yenye ubunifu sana. Kwa sababu gani? Amefanya ile ambayo ni filamu ambayo unaielewa kwa kitendo kidogo tu, lakini inakuteka akili yako yote, alafu ni ya muda mdogo ambayo haiboi wala ichoshi, kama wanavyosema wenyewe Waswahili, fupi tamu. Yeah, episode ya kwanza ya Idris ambayo inaenda kwa jina la Nakupenda Kufa ina dakika takriban 6. Yeah, dakika 6 tu, na episode ya pili ni vizuri zaidi wewe mwenyewe ukatembelea katika YouTube Channel yake. So tunaweza kumpa shout out na vitu kama hivi kwa sababu tunamuona each and every day anazidi kukua, kama tunavyoona kwamba alikuwa ameshinda Big Brother, bado still ana hang on na akafungua kiwanda cha viatu ambavyo vilikuwa vinaenda kwa jina la Sultan, lakini bado still yupo kwenye comedian stand up comedies ambazo events zinazofanyika, na yeye mwenyewe huwa anafanyaga festival zake za comedian stand up comedy. Na kuachana na hivyo pia amekuwa host kwenye events kubwa kabisa ya Bongo Star Search. Lakini kuachana na hivyo, good news, ana short film ambayo anaiachia kwenye YouTube channel yake. So mwanangu, cha kufanya tu ili usipate kupitwa ni movie moja hivi kali sana inaitwa Nakupenda Kufa. Ni baada ya Idris kutambua kuwa yeye yuko na mpenzi, lakini huyo mpenzi ambaye yuko naye yuko na mpenzi mwingine, na kama unavyojua mapenzi ya sasa hivi bwana, yako kidigito sana, yako kibusiness sana, kwamba mpenzi naye ana mpenzi wake, na huyo mpenzi wake ujue kumbe naye ana mpenzi wake, alafu alishawahi kuwa na mpenzi wake. So ni vitu kama hivi. So hiyo short film ya Idris inaitwa Nakupenda Kufa, ndo mapenzi ambayo alivyoongelea humo, kwamba Idris ameonekana doni mmoja ambaye yuko busy sana na kazi na anampenda mtoto mmoja mzuri sana mule ndani. Lakini sasa huyo mtoto ameonyesha kama kuto kutulia, lakini sasa maamuzi ambayo anayofanya Idris, sikwambii mwanangu. Okay mwanangu, nilikuwa ni mimi hapa mtu mzima Twitch FBR kutoka hapa hapa Kaskazini Mix, kwa vitu vyote vitamu vizuri ambavyo vinatokea hapa town, maybe haujui au ulivisikia hauna uhakika navyo, basi usisite mwanangu kusogea kwenye YouTube channel yako ya Kaskazini Mix Online TV au kwenye page zetu za Instagram pia, na vile vile kupitia kwenye akaunti yangu mimi hapa mtu mzima Twitch_Jeff_Jerry ili kupata more updates, more info, kila kitu ambacho kinaendelea hapa mjini. Bwana, hii ni Kaskazini Mix na kauli tu mwanangu, usisepe. Till next time.